Lakini studioni hapa ninao wageni ambao tutazungumza mambo mawili matatu kujadiliana kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2015, tuweze kuona kwamba tunakotoka na tunakokwenda tunapiga hatua au tunapiga hatua kurudi nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumza. Karibuni sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Naam. Wageni wangu ni kutoka katika shule ya sekondari Feza. Ninaye Ali Yusufu Nungu ambaye ni miongoni mwa walimu wakuu wasaidizi wa pale Feza Sekondari, lakini pia tunaye kijana Ramadhani Gembe ambaye ni mmoja wa wahitimu katika shule ya Feza, lakini pia ni kijana ambaye ameongoza kwa matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2015 Tanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Karibu sana bwana Ali Yusufu Nungu.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru.
Unazungumziaje matokeo ya mwaka 2015 ya kidato cha sita kwa ujumla ukilinganisha na matokeo ya mwaka jana 2014?
Kwa kweli tukiyalinganisha matokeo ya mwaka huu yamekuwa ni mazuri zaidi. Yaani ufaulu umeongezeka na idadi ya wanafunzi imeongezeka, shule ambazo zimefanya vizuri pia zimeongezeka. Kwa hiyo tukilinganisha na mwaka jana, hata kwa ile kiasilimia na kiidadi, waliofaulu wamekuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo kijumla imekuwa ni mazuri kuliko mwaka jana kwa haraka haraka.
Okay. Tumeona pia kuna upande wa wasichana, ufaulu wa wasichana katika masomo ya sayansi, lakini pia wa ufaulu wa watoto wa kiume kwa shule mbalimbali kwa masomo ya sayansi pia. Wewe kama mwalimu mkuu msaidizi pale shule ya sekondari Feza, ufaulu katika masomo ya sayansi kwa watoto wa kike yakoje?
Sisi shule yetu ni Feza Boys, ni ya wavulana, lakini pia kuna shule nyingine shule nyingine ya Feza ambayo ni ya wasichana.
Naam.
Lakini tukiangalia kwenye matokeo jinsi yalivyo kiujumla, ufaulu wa wavulana kwa masomo ya sayansi umekuwa ni wa juu zaidi, wa juu zaidi. Lakini kwa upande mwingine vile vile ufaulu wa wasichana kwa masomo ya arts umekuwa ni wa juu zaidi. Ukiangalia hata wa kwanza kwenye masomo ya sayansi amekuwa ni mvulana, na hata kwenye ile wale wanafunzi 10 bora, wengi wamekuwa wametoka katika masomo ya sayansi zaidi. Lakini wa kwanza kwenye masomo ya arts, masomo ya sanaa ni msichana badala ya mvulana. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kwa kiasi fulani wavulana wamefanya vizuri kwenye masomo ya sayansi, kwa kiasi fulani wasichana wamekuwa wameongoza zaidi ya wavulana katika masomo ya sanaa kwa mwaka huu.
Kipindi cha nyuma tulizoea kwamba watoto wa kike walikuwa wafanyi vizuri katika masomo ya sayansi. Lakini kuna kipindi serikali ikapiga kelele sana ili kwamba watoto wa kike wabidishwe sana katika masomo ya sayansi na vitu kama hivi hapo. Nakumbuka hata kipindi tunasoma sisi wengi watoto wa kike walikuwa wanakimbilia masomo ya biashara ya sanaa, ikimaanisha arts. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia walifanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi ni watoto wa kike ukilinganisha na watoto wa kiume. Lakini pia naambiwa kwamba wewe pia ni mmoja wa walimu wa masomo ya sayansi pale Feza.
Ndio.
Naam, unadhani ni nini ambacho kimesababisha na kuchangia sehemu kubwa kwa watoto wa kike kufanya vizuri katika masomo ya sayansi kuliko watoto wa kiume?
Kwa kweli kinachochangia ni jitihada. Si kwamba kuna tofauti kubwa sana ya uelewa kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume, hapana. Ila masomo ya sayansi kidogo yanahitaji jitihada za mara kwa mara. Mtoto wa kike naye kama angepewa fursa ya kuwa anatumia muda mwingi kwenye masomo yake bila kuingizwa katika mambo mengine, akapata jitihada zile ambazo zinahitajika katika masomo ya sayansi, inaonyesha kwamba wanaweza kufanya vizuri, na ndicho ambacho kimeonekana. Kwa sababu zaidi tu ya vipindi vya darasani pia kuna vingine vipindi vya maabara. Kwa hiyo inakuwa inahitaji muda mwingi zaidi. Unakuta wengine huko na mitihani miwili, lakini sayansi unakuta kuna mitihani mitatu ya kufanya kwenye mtihani wa taifa. Kwa hiyo yote inahitaji maandalizi makubwa zaidi, muda wa kujiandaa inabidi uwe mwingi zaidi. Na pia palikuwa pana uoga kiasi fulani kwa watoto wa kike wanasoma sayansi. Inaonekana kama kazi zake mambo sijui mhandisi na vitu kama hivi haviendani na sisi, lakini wakiwa wanapewa moyo wanaweza, inaonekana kama wanaweza.
Okay. Miaka ya nyuma pia tulizoea kwamba shule za binafsi zilikuwa zinafanya vizuri sana na wazazi walichangamkia fursa hizo kuwapeleka watoto wao katika shule ambazo ni za binafsi. Na ukiangalia hata mwaka jana tu watu wengi mtoto anafaulu kwenda shule ya serikali lakini wanampeleka katika shule ya binafsi kwa sababu ya ufaulu mzuri. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti, katika zile shule 20, shule 13 Zilizofanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita ni shule za serikali. Shule saba ni shule za binafsi, yani hizi za biashara, kimaanisha kwamba za binafsi ambazo sio za serikali.
Ndio.
Unadhani ni nini ambacho kimepelekea sana ufaulu kuongezeka katika shule za serikali kuliko ufaulu katika shule za binafsi?
Kwanza ni kwamba wanafunzi si kwamba wanakuwa wanapishana sana. Yaani wanafunzi ambao wanaenda shule za binafsi na shule za serikali, wanafunzi wanakuwa ni wale wale. Wametoka katika shule zile zile za wakati walikuwa shule za msingi kabla ya kwenda kwenye sekondari. Za binafsi zilikuwa zina jitihada zaidi, pengine labda kwa sababu mwanafunzi anakuwa analipia hela yake, wanahisi kama wanawajibika zaidi. Lakini walimu pia si kwamba wanakuwa wanapishana sana, hapana, walimu ni wale wale. Kwa hiyo serikali pia, shule ya serikali na zenyewe ile jitihada ambazo zipo shule za binafsi za kujituma zikiwepo, ufuatiliaji ukiwepo, wanafunzi wanaweza kufanya vizuri yani.
Okay.
Kwa hiyo hili pia ndio ambalo nadhani limetokea kwa wakati huu. Wanafunzi wakishakuwa wote wanatoka katika mazingira yale yale, walimu ni wale wale, vyuo ni walimu ni vile vile, basi tofauti inakuwa ni jinsi tu ya kuwafuatilia wale wanafunzi. Walimu wanafuatilia kiasi gani, shule nayo inafuatilia kiasi gani, tofauti ilikuwa iko hapo tu. Lakini kama ufuatiliaji ulikuwa ni wa karibu, basi shule ya serikali pia zinaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wanafunzi ambao wanaenda kule wenyewe pia wanaenda wanakuwa wamechaguliwa, ambao wamejitahidi, uwezo wanao, yani uwezo wanao.
Huyo ni Ali Yusufu Nungu ambaye ni miongoni mwa walimu wakuu wasaidizi kutoka shule ya sekondari Feza ya jijini Dar es Salaam. Ramadhani Gembe ni mmoja wa wahitimu katika shule ya sekondari Feza. Lakini pia ni kijana ambaye amefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2015 Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Hebu tuambie wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mi ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga.
Mwenyeji wa mkoa wa Tanga.
Ndio.
Umejisikiaje kuwa ni mmoja wa vijana ambao wamefanya vizuri kitaifa katika taifa letu la Tanzania katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2015?
Kwa kweli nimejisikia furaha sana kupokea matokeo hayo.
Shule ya msingi umesoma wapi?
Shule ya msingi nilisoma shule ya msingi Mombo.
Mombo, mkoani Tanga.
Ndio.
Naam. Lakini shule ya sekondari ukaja Fedha.
Olevo nilikusoma Feza.
Okay.
Olevo nilisoma Ilboru sekondari hapo.
Ilboru Sekondari. Shule ya wanafunzi wenye vipaji maalum.
Ndio.
Shule hizi zipo mwalimu, zenye wanafunzi wenye vipaji maalum. Lakini miaka hii sizisikii katika matokeo ya kidato cha sita, zimepotea sana za hao vijana wenye vipaji maalum. Naam. Bwana Ramadhan,
Naam.
Watanzania wengi sasa hivi wanakutizama na wanafunzi wengi ambao wamemaliza, wamehitimu kidato cha sita mwaka 2015 pia wanakutizama.
Ndio.
Hebu tueleze siri ya mafanikio yako wewe ni nini? Je, maombi, kujituma katika elimu au ni nini sana sana siri yako ya mafanikio katika kufanikisha hili ulilofanya katika mwaka 2015?
Kikubwa naweza nikasema maombi pia yamechangia mimi mafanikio yangu, lakini pia jitihada binafsi kwamba kujituma sana pia katika elimu kumechangia mafanikio yangu.